Kupotea ama kuvunjika. Ndoto hizi zinaonyesha kwamba ndoa ulionayo inakwenda kupotea, ndoa ulionayo inaweza kuvunjika. Na baada ya kuota ndoto za namna hii, unajikuta kwamba ndani kunakuwa kuna ugomvi usiokuwa na sababu, ugomvi ambao hauna kichwa wala mkia. Kitu kidogo tu mnachukiana mpaka muongeleshani wiki moja ama wiki mbili. Unajiuliza kwamba kwa nini ugomvi kidogo tu, kwa ajili ishu ndogo tu, mwanaume huyu ama mwanamke huyu anakuwa anachukia kiasi kwamba hatuongei. Yani kila mtu analala nyumba yake, kila mtu analala chumba chake, kila mtu anakuwa yuko kivyake vyake, na unakuwa unajiuliza kwamba kwa nini ugomvi huu ambao unaonekana wa kawaida unaleta vitu vikubwa namna hii, kwamba mmekwazana tu kidogo, ugomvi umeshafika kwa baba mkwe, ugomvi umeshafika kwa mama mkwe tayari. Unapoota pete yako ya ndoa inapotea, ina maana ndoa yako itakwenda kupotea katika namna za ajabu. Utashangaa tu mwanamke ameamka au mwanaume ameamka anakuambia tu tuachane. Mwanaume tu ameamka siku hiyo asubuhi anakuambia tu mimi nataka tuachane. Ukiuliza kwa nini baba fulani, anakuambia mimi naona tu haunifai. Mwanamke ameamka tu siku hiyo anakuambia mimi naomba tuachane. Muuliza mama fulani kwa nini, anakuambia tu hamna, mimi nimeshindwa tu kuishi na wewe. Ulipomkosea hamna, ulichomfanyia hamna. Ni sababu ya ndoto hizi za kuota unapoteza pete. Lakini kama unaota unapokonywa pete, maana yake ndoa yako inapokonywa na mwanaume ama mwanamke mwingine. Yaani ndoa yako hii sio kwamba inavunjika kwa sababu za kawaida, no, ila inavunjika kwa sababu mwanamke ama mwanaume amekwisha kupata mwanamke mwingine ambaye yuko naye sasa hivi. Sasa tunapoenda ndoto ya tatu, kama bado haujasubscribe channel yetu, unaweza ukasubscribe, na kama video hii inakubariki, basi unaweza ukalike video hii pale ulipo.